Na visa hivi vimekuwa tashbiha na visa au na kisa ambacho Mtume aliwasimulia watu kumwahusu vijana watatu wa Bani Israili. Waangalieni vijana hawa watatu wa Bani Israili, nao tunawaleta katika hili ili kuweza kuitambua hali yetu katika dunia, maisha yetu katika dunia. Tuko hapa saa hiyo ij'alha taa, taa hiyo au idha au nafsi imetengenezwa na tamaa au idha alqanaa. Sasa vijana hawa watatu Mtume anatusimulia, mmoja alikuwa ni abrasa, ana mabalanga ya mwili, mwingine ni a'ma, kipofu, mwingine ni aqraa, ana kipara kwenye kichwa. Fa arada Allahu an yabtaliyahum, Mwenyezi Mungu akataka kuwapa mtihani. Fa arsala ilayhim malaka, Allah alichokifanya ni kumtuma malaika kwa hawa watu watatu. Malaika akatoka akamwendea bwana ambaye ni abrasa, ana maradhi katika mwili wake. Alipofika akamwambia, ya ayuha rajul, ewe bwana, ayu shay'in ahabbu ilaika, niambie kitu gani unakipenda? Bwana yule akasema, an yarudda Allahu ilayya bashari, an yarudda Allahu ilayya bashari, natamani Mwenyezi Mungu airejeshe ngozi yangu, halafu natamani mimi nipewa launun hasan wa yadhhab anni hadha alladhi qadarani an-nasu anni, natamani nipewe ngozi nzuri na yaniondoke haya maradhi kwayo watu wananitenga, wananidharau, wananikashifu na kunitupa. Hivi ndivyo ninavyotamani. Basi yule malaika alichokifanya, famasahahu, akampangusa ule mwili wake, fadhahaba anhu qadruhu, yale maradhi katika mwili wake yakaondoka. Malaika akatoka akamwelekea mtu wa pili. Wa pili alikuwa ni aqraa, ana kipara katika kichwa chake. Akaambiwa, ayu shay'in ahabbu ilaika, niambie kitu gani unapenda? Bwana yule akasema, ayarudda Allahu ilayya sha'ri, natamani Mwenyezi Mungu anirejeshee mimi nywele zangu. Wadhhab anni hadha alladhi qadarani an-nasu anni, na yaniondoke haya kwayo watu wananitenga na kunidharau. Famasahahu, malaika akampangusa katika kichwa chake, fadhahaba anhu qadruhu, yakamuondoka yale matatizo yake. Malaika akatoka akamfuata watatu. Alipofika kwa watatu akamwambia, ya hadha ayu shay'in ahabbu ilaika, huyu bwana watatu alikuwa ni a'ma, kipofu, kitu gani unapenda? Faqala an yarudda Allahu ilayya basari, natamani Mwenyezi Mungu arejeshe macho yangu. Fa ubsira bihi nnasu, nipate kuwaona watu. Wa yadhhab anni hadha alladhi qadarani an-nasu anni, na niondoke haya kwayo watu wananitenga. Malaika yule famasaha, kapangusa yale macho, fadhahaba anhu qadruhu, yakamuondoka yale matatizo. Malaika akamrudia wa mwanzo aliyekuwa ana maradhi ya mwili, akamuuliza, ayul mal ahabbu ilaika, bwana unapenda mali gani? Faqala annaqa, yule bwana akasema mimi napenda ngamia. Fau'tiya naqatun ushara, akapewa ngamia mjamzito. Malaika akamwambia, barakallahu laka fi malik, Mwenyezi Mungu akubariki kwenye mali yako. Akaondoka malaika, kamfuata wa pili. Wa pili ambaye alikuwa ni aqraa, yule mwenye kipara, akaulizwa ayul mali ahabbu ilaika, mali gani unapenda? Faqala albaqara, huyu wa pili akasema mimi natamani ng'ombe. Fa'utiya albaqaratun hamilatun, akapewa ng'ombe mjamzito. Alafu malaika akamwambia barakallahu laka fi malik, Mwenyezi Mungu akubariki kwenye mali yako. Akatoka malaika akamwendea watatu ambaye alikuwa ni ama, akamwambia ayul mal ahabbu ilaika, mali gani unapenda? Faqala alghanam, bwana huyu akasema mimi napenda sana mbuzi. Fa'utiya shat walid, akapewa mbuzi mjamzito. Akaambiwa barakallahu laka fi malik, Mwenyezi Mungu akubariki katika mali yako. Yule aliyepewa ngamia, fakana wad minan naqa, akawa ana ngamia wengi sana, hakuna mfano wake kwa wana wa Bani Israili. Na yule aliyepewa ng'ombe, fakana wad min albaqara, akawa ana wengi katika ng'ombe, hakuna mfano wake kwa wana wa Bani Israili. Na yule aliyepewa mbuzi, fakana wad min alghanam, akawa ana mbuzi wengi, hakuna mfano wake kwa wana wa Bani Israili. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya muda mrefu kutajirika na kusifika hawa mabwana, malaika yule akatumwa katika maumbile ya hawa mabwana katika mara ya kwanza walivyokuwa. Akatoka malaika akiwa kavaa vazi la mtu mwenye maradhi katika mwili wake, maskini aliyekatikiwa na safari. Manake anatoka safari ya muda mrefu na ya mbali, anapokwenda ni mbali, kwa hiyo safari yake imekatikia njiani kwa sababu kamalizikiwa na mahitaji yake. Akamkuta huyu bwana njiani ambaye alikuwa hapo awali mwenye maradhi ya mwili, na Mungu kambariki mali, akaondokewa na maradhi yake na mali yake ikamtajirisha. Basi yule malaika akifika anamwambia, ya hadha rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, inqata'at bi alhibalu fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, nimekatikiwa na njia, sina mahala pa kufikia isipokuwa kwa Allah kisha kwako. As'aluka liman radda alayka basharan fa'ataka lawnan hasan wa jildan hasan ba'iran litasta'ina bi ala qada'i hawaiji. Anamwambia, na kuomba kwa yule aliyekupa rangi nzuri, ngozi nzuri, unipe mimi mmoja katika hawa ngamia wako anisaidie kwenye kutatua matatizo yangu, kwenye haja zangu mbele ya safari, mimi mtu maskini. Yule bwana akamwambia, huququn kathira, wewe ukiona hizi mali zangu, haya ni madeni ya watu, haya si vya kwangu mimi, ni haki za watu. Malaika yule akamwambia, kaanni a'rifuka, mbona mimi kama wewe nakujua. Alam takun abrasa, hukuwa una mabalanga ya mwili wewe. Fa'ataka launan hasan wa jildan hasan wa malan thumma baraka Allahu fiha, ulikuwa una rangi ukapewa na Mwenyezi Mungu rangi nzuri, ngozi nzuri, akakupa mali ukabarikiwa kwenye mali yako, sio wewe. Ule bwana akamwambia, la, laqad urithtu hadha mala kabiran an kabirin, hizi mali zangu nimezirithi kwa wazee wangu, babu zangu, babu kwa babu yake na babu kwa babu yake, ndio zimenifika mimi hapa. Wewe unaniambia mali hizi nimezirithi au nimepewa tu kama miujiza? Hakiwezekani kitendo hicho. Hakuna kitu nakupa na nataka uniondokee mbele yangu. Yule malaika katika hayatu adamia akamwambia, in kunta kadhiban fasayyara Allahu laka ila ma kunta fihi, kama muongo wewe, Mungu akurejeshe kwenye ile hali uliokuwepo mwanzo. Wallahi, malaika kupotea na ule bwana, wale wanyama wake wakapotea na ile ngozi yake ikarudi kuwa mbaya kama vile mwanzo ilivyo. Malaika akatoka na kumwelekea mtu wa pili. Huyu wa mwanzo mtihani aliopewa na Allah kashafeli. Mtu wa pili alikuwa ni Aqraa, yule mwenye kipara. Malaika naye kajitengeneza katika umbile, ana aqraa, ana kipara kwenye kichwa chake, tena mtu maskini alikatikiwa na njia. Akifika namwambia kama alivyomwambia wa mwanzo, rajulun miskin, mimi ni mtu maskini, inqata'at bi alhibalu, nimekatikiwa na safari, fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, sina pa kufikia isipokuwa kwa Allah kisha kwako. As'aluka liman radda alayka sha'ran hasan, na kuomba kwa yule aliyekupa nywele nzuri, baqratan litastaina bi ala qada'i hawaiji, nipe mimi mbuzi ng'ombe anisaidie katika kukidhi matatizo yangu na haja zangu, na safari naendelea. Yule bwana kamjibu kama alivyojibu wa mwanzo, huququn kathira, hizi ni haki za watu zilizokuwa hapa ni nyingi zao na kadhalika, sina cha kukupa. Yule malaika akamuuliza, alam takun aqraa, wewe kwani hukuwa kipara? Fa'ataka Allahu sha'ran hasanan, Mwenyezi Mungu akakupa nywele nzuri, akakupa na mali, akakubariki, sio wewe? Mbona kama mimi nakujua? Yule bwana akamwambia, laqad urithtu hadha mala kabiran an kabirin, hizi mali nimezirithi kutoka kwa wazee wangu, hakuna kitu hapa nimepata kwa miujiza, hakuna kitu nitakupa, ondoka. Malaika akamwambia, in kunta kadhiban fasayyara Allahu laka ila ma kunta fihi, kama we muongo, Mungu akurejeshe kwenye hali ile uliyokuwa mwanzo. Fasayyarahu Allah ila ma kana fihi, Mungu akamrejesha kwenye hali ile ile iliyokuwa mwanzo. Kipara, wanyama wake wamepotea, kila kitu. Kafeli huyu wa pili. Akatoka malaika kaenda mtu wa pili, kaenda mtu wa tatu, yule ama kipofu. Kufika anamwambia mfano wa yale maneno, na yeye kaenda katika umbile lile kipofu, tena mtu maskini. Inqata'at bi alhibalu, nimekatikiwa na safari. Fala balagha li alyawma illa billahi thumma bik, sina pa kufikia isipokuwa kwa Allah kisha kwako. As'aluka liman radda alayka basaran fa ubsira bihi nnas, na kuomba kwa aliyekurejeshea macho ukawaona macho. Ba'i shatan litastaina bi ala qada'i hawaiji, nipe mimi mbuzi anisaidie kwenye matatizo yangu. Anamuomba. Fabaka hadha arrajul, Huyu bwana akalia sana, kalia mno. Faqala lahu, akamwambia, ya hadha khudh ma shi'ta, chukua katika wanyama wangu unayemtaka, wadaa ma shi'ta, na uwache unayemtaka. Wallahi la ajhaduka alyawma ala ma akhadhta fi sabilillah, leo mimi kile utakachokichukua sikuzuii. Kama utachukua wote sawa, kama utachukua wengine utawaacha, sikuzuii. Laqad kuntu kamithlak, mimi nilikuwa kama wewe. Ama faradda Allahu alayya basari, kipofu Mungu kanipa mimi macho. Bihadhihi an-na'ma ashkuru bihi, kwa neema hii namshukuria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua unachokitaka. Yule malaika akajigeuza katika lile umbili alilomjia huyu bwana, akamwambia amsik, amsik malak, zuia mali yako. Laqad rudiya anta, wewe umepasi. Wasukhita sahibaik, ndugu zako wamefeli. Wewe umeridhiwa na Allah, ndugu zako wale wamefeli mtihani waliopewa na Allah. Wama bikum min ni'matin famin Allah, kwamba chochote mnachopewa hicho kinatoka kwa Mwenyezi Mungu, siku moja utakirejesha kwake. Kama ni maisha ya dunia, haya maisha Mungu ndiye aliyekupa, hiyo ni neema. Ipo siku utayarejesha kwa Mungu. Sasa kama Mungu kakufanyia wema, ahsin kama ahsana Allahu ilaik, fanya wema kama ulivyofanyiwa wema na Mwenyezi Mungu. Wala tabghi alfasada fil ardi, wacha kufanya ufisadi kwa neema hiyo. Ulifikiria neema ni kupewa mali, kuwa ni mwingi wa maqintar wa dhahabu wa fidda wala ahli? Hapana, hata hiyo kuvuta pumzi ni neema kubwa. Hivi mkumuona yule bwana ambaye anapita akasikia sauti anasema mtu alhamdulillahi alladhi, namshukuru yule ambaye anasema alhamdulillahi alladhi an'amani kathiran min an-na'ma wa asbiru ilayhi ala mabtala alayya, nasubiri kwake kwa yale alionipa nayo mtihani. Bwana akazunguka kumwangalia huyu mtu nani. Akimwona mtu ule hana jicho, hana mkono, hana mguu, akamwambia kwa neema gani uliopewa wewe? Akamwambia, anasema ashkurullah qad a'tani lisanan dhakira, namshukuru Mungu kanipa ulimi wa kumtaja, wa qalban shakira, moyo wa kushukuru, wa badanan ala albalai sabira, na huu mwili wangu kwa mabalaa unasubiria. Ona huyu mtu katambua neema zile zote zinatoka kwa Mungu. Kama yeye kapewa nusu ya neema, mwenzake kapewa kamili, huyu anashukuru yule mwenye neema kamili. Alipaswa ashukuru zaidi kuliko huyu, kwa sababu Allah anakuambia wala in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mimi nitawazidishia. Sasa sisi maisha ya dunia kama tumepewa na Allah, tusije na kauli in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin, kwamba ni maisha tunaishi tunakufa halafu hatufufuliwi. Hapana, baada ya vifo kuna maisha mengine baadaye. Hayo maisha ndiyo maisha ya kudumu kuliko haya maisha tunayopita. Na kama unataka kuthibitisha hayo ni maisha ya kudumu, wangapi watu wako ushawazika? Kama ingekuwa maisha ya kudumu, si wangelibakia wale? Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullah hayyan wa baqiya. Kama hii dunia ingekuwa inabakia kwa watu wake, mtume tungekuwa tunaye mpaka leo. Lakini mtume ameondoka. Allah anasema wama ja'ala Allahu li basharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Hatukujalia yeyote Muhammad kabla yako wewe kuishi milele. Wanadhani ukifa wewe wao watabaki milele. Ukifa wewe, innaka mayitun wa innahum mayitun, wewe ni mfu na wao washakufa. Sasa tunapumbazwa, tunabadilika, tunaogelea, tumeghurika na haya maisha ya dunia, wakati tunajua hasa kwamba haya maisha tunakwenda kuyaacha. Ndio maana Mwarabu mmoja alikuwa anasema nafsi zimepumbazwa na dunia. An-nafsu tujza ala dunya wama fiha wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha. Imepumbazwa na dunia nafsi, wakati inatambua amani yake ni kuiacha hii dunia. Zisikilize hizi aya, halafu nikupeleke kwa mmoja miongoni mwa masahaba, tutamteua huyo huyu awe ni sehemu ya kutuambia kabisa alitambua kuwa ad-dunya saa Faj'alha ta'a wa nafsu tamaa faauidha alqanaa. Mnamjua sahaba gani? Zisikilize hizi aya za Quran. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa lahu wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal awlad kamathali ghaythin a'jaba al-kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma yakunu hutama wa fil akhirati adhabun shadidun wa maghfiratun min Allahi wa ridwan wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Yaliyoanzwa katika aya hii na yaliyomalizwa kwenye aya hii yalitosha kwetu kutuambia dunia si lolote si chochote. Idha halat au halat, idha naat ay naat, idha jalat au jalat, idha qasat au qasat. Dunia. Tambua, i'lamu. I'lamu hili neno manake wanaambiwa watu ambao wanafahamu wakiambiwa. Yani hawa watu wanaoambiwa i'lamu, tambueni, hawa watu tayari akili zao abkari, ulul albab. Kwa hiyo wamehusishwa kwa watu ambao wanatambua na wana akili tu, na watu wenye akili Mwenyezi Mungu kawataja katika sura tu Ali Imran. Wasikilizeni watu wenye akili. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak fakina adhaban nar. Aya zimeendelea, lakini hapa wanatajwa watu wenye akili ambao maisha yao nusu na robo yake wamempa Allah. Robo ndo wamejalia kwenye maisha ya dunia, kwa sababu washasoma maisha ya akhira, washajua maisha ya dunia.